Watu wanaongea hapa ndio baadhi vitu watu wa LSK walisema Wakenya tuache uchochezi. Hii ni uchochezi direct. Hii inafaa kuwa ndani criminal. Huyu ni criminal from now, right now. Huyu ni criminal. Mr. Speaker, ile shida iko kwa Mluya, ndio iko kwa Mjaluo, ndio iko kwa Mkisii, ndio iko kwa Mkamba, ndio iko kwa Mkikuyu. Mr. Speaker, tusiweke siasa kwa roho. Hawa mandugu zetu wa Mount Kenya, mnasema Mount Kenya, mtu anatusi watu wa Mount Kenya naenda kulala kwa ploti ya Mount Kenya. Landlord wake ni Mkikuyu. Sasa wewe utakuwa na akili mzuri. Angalia zile ploti za Wakikuyu hapa Nairobi zimeenda mpaka fifth floor. Za Waluya zinabaki ghorofa ya tatu na Mjaluo ghorofa ya nne. Imejaribu imegwama hapa. Waluya na Wajaluo tumeogopa investment, tunaogopa maendeleo. Hiyo ni ukweli ya mambo, na ukweli lazima isemwe. Watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, wanakuanga tayari kurisk. Mount Kenya wanakuanga tayari kurisk. Mr. Speaker, hiyo sio mada. Nitaongelea mambo ya NHIF. Mr. Speaker, kama mimi Nuru Okanga SHA. Mimi kama Nuru Okanga nimeregister kwa SHA, na Ruto alituambia mzuri, mtu wa chini atakuwa analipa shilingi 300. Mr. Speaker, right now ukiuliza hapa watu wote wale wameregister SHA, hakuna mtu analipa 300. Tuelezane ukweli.
Speaker, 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 information.
Don't give me information because
No, that is misleading.
Order, Nuru.
the time is out.
Order, sawa.
That is misleading.
But umesema Nuru, kuna kitu umesema.
Mimi najieleza.
Lazima
Umesema hawa watu wako hapa, hakuna mtu analipa.
Wewe unalipa ngapi na ukuje na evidence?
Information. No, information, speaker.
Yes.
Mimi nataka nikwambie, mimi nimeenroll na SHA na ninalipa 300.
Wapi?
Wacha uongo.
Ngoja, speaker, another information.
Uongo gani? Mr. Speaker, hawa ni watu wa serikali wanasafisha serikali jina.
Nuru. Nuru, Nuru, just Nuru, sikia.
Tunawajua. Si hata hatuwajui.
Nisikize, najua mimi
Sisi tunawajua.
Sawa, sikiza.
sizungumzie, nisikize mimi. Unaona wakati una register SHA kuna maswali unaulizwa.
Na si mngeacha nieleze ndio mjue mimi nalipa pesa ngapi.
Na yale, subiri tu nikumalizie, subiri tu nikuambie, subiri tu nikumalizie, acha tu nikube. So wakati unajibu yale maswali, majibu umepeana ndio yanatumika kudetermine ile pesa unaenda kutoa. So kama wewe ulitoa majibu ya kukuwezesha kulipa 600, that is it.
Wewe unalipa ngapi?
Kuna mtu ambaye alijibu majibu ambayo inamwezesha kulipa 300.
Sawa.
Hiyo tu ndio nilitaka kuinform.
Thank you Mr. Speaker, thank you Mr. President.
Thank you sir.
Hata mimi niliulizwa hiyo maswali unaulizwa, unasema. Niliulizwa hiyo maswali from A hadi hiyo kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza ama Kizungu?
I know English, Mr. President. Mr. President, hiyo maswali unasema niliulizwa yote na nikajibu.
Yeah, that was by the way.
Mimi SHA nalipa 1030. SHA yangu
Maybe kuna watoto 100.
1030.
Maswali.
Wachana na kumesa. Mama yangu ushago analipa 1200.
Ulisema uko na TV.
Mama yangu ushago analipa 1200. Ndugu yangu ushago analipa 800. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Saa zingine tukiongea tuongee tukiwa kama watu wazima na tunaelezana ukweli, tunafundishana. Mimi wakati nilikuwa nasema SHA haifanyi kazi, sikuwa registered, sikuwa nimeregister. Na mtu mwenye aliniambia niende niregister SHA ni Karen Nyamu. Nikaenda nikaregister mimi mwenyewe Nuru Okanga, nimeenda hospitali,
Ai!
Wacha Nuru aongee aseme.
SHA inafanya kazi upande wangu.
Kama no. Hey.
Satani ochomanga imani yanje.
Nimeenda Mr. Moshi, hiyo tu tafadhali.
Nuru ako sawa.
Tafadhali acheni Ruto.
Wewe unajua unaimba nini?
Napenda hiyo debate.
Mimi sitaki hapa sarakasi.
Nuru ako sawa.
Naongea zile vitu ziko very important katika nchi yetu ya Kenya.
Kwani mimi ni Kanyari?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga juzi nimekuwa mgonjwa, nikaenda hospitali nikiwa nyumbani.
Pole pole.
Pole.
Mr. Omosh, tafadhali.
Hiyo bado kuna makosa. Pole kuna makosa.
Unajua wewe ukiongea mtu akikua mbele na kuanga na hasira. Siwache tu nitoe point yangu, utakuja uongee.
Pole, nimetoa, unajua natoka Siaya.
Mr. Speaker, nilikuwa mgonjwa nikaenda nyumbani. Nikaenda hospitali wakaniuliza uko na SHA? Nikasema leta ID. Nikapeana ID, wakaangalia kwa system, wakakuta nimelipa. Nilipa miezi 3, in fact nilipa miezi 3 mfululizo. Hakuna 10 bob nilitoa.
Oya.
Ile pesa yenye nilitoa kwa hospitali ni pesa ya kitabu peke yake, kwa sababu sikuwa na kitabu.
Makofi kwa Ruto.
Hiyo
Makofi kwa Ruto.
nani? Najua mimi natupanga chini hii kitu napiga mtu ngumi. Mr. Speaker, sitakangi mtu nikiongea mtu anaongea.
Order, order, tulia.
Ni makofi tu.
Juu mimi nakuanga tuna respect hapa kwa bunge.
Ongea, ongea.
So Mr. Speaker and Mr. President, upande wangu mimi nilienda na nikatibiwa na SHA.
Yes, sir. Yeah.
Na venye umesema SHA kuna kiwango inafanya kazi, sio 90 plus, kuna kiwango 50% inafanya kazi.
Paununga. Makofi.
Tumeagree na wewe.
Thank you. That is what I want.
Mr. Speaker, tunarudi kwa mambo ya abduction na killing judiciary.
Yeah. Extrajudicial killing.
And no problem, no problem.
Extrajudiciary.
We are not killing the judiciary.
Judiciary imekufa.
Oh, no, you are right.
Judiciary imekufa. You are not understanding it.
I understand you, sir.
Mr. Speaker, judiciary venye tunaongea saa hii imeshikwa mateka.
Yeah. Oh,
Haifanyi kazi venye ilikuwa inafanya kazi.
you are right.
And Mr. Speaker, hii kitu tunaongea hapa, mambo ya Ojwang imeleta huzuni kwa Kenya mzima. Nimesikia watu wengine wakisema ati kabila ingine isiongee kwa mambo ya Ojwang, ati Ojwang ni Mjaluo, tuwache Wajaluo wenyewe waongee. Hiyo ni kitu mbaya sana.
Wewe bwana. Peleka jinga yako huko.
Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, government ya William Samoei Ruto na mnukuu kwa kampeni yake mwenyewe na mdomo yake akisema akichukua power hatakubali mwanasiasa yoyote ahangaishwe na polisi. Mimi Nuru Okanga nimehangaishwa na polisi, mimi ni pastor. Si mimi ni mwanasiasa. Nimeshikwa mara 5 na mimi ni kama omena kwa Ruto, lakini anaogopa ananikujia na Subaru. Mr. Speaker, hii Kenya mahali tunaelekea ni mahali pabaya. Na Gen Z ndio ameleta reshuffling kwa hii serikali ya Ruto. Hata wale watu wamepata kazi wanajikonga kifua, wameingia pale, wameingia kwa sababu ya Gen Z.
Bwana sasa tuko na gunzi.
Kama sio Gen Z, hao watu wangepata kazi. Baba Raila Odinga, tumejaribu maandamano, hata hatukufika CBD.
Ai. Wewe.
Hatukufika.
Wewe.
Hatukufika CBD, hatujaifika.
Wewe. Wewe.
Lakini Gen Z alikula bunge lunch, wakakula sapa, akabeba meso akaenda nayo.
Haina shida.
Na wakaambia Ruto, akamuoni Ruto kesho yake akashuffle kabineti yake yote, akaweka kabineti mpya. Gen Z wamefanya roli kubwa hii Kenya. Kama sio Gen Z, hata wakina Mbadi wangekuwa wanalilia nje. Lazima Gen Z aheshimiwe.
Na wana ID.
Mr. Speaker, kuwa na ID sio shida. Mr. Speaker, shida yenye hii Kenya tuko nayo kwa saa hii, venye president amesema, inachangiwa pia na wabunge wetu. Tumechagua wabunge wako na njaa, hawawezi tetea mwananchi wa kawaida. Yeye anaenda State House anapewa milioni 2, anapitia vitu za ujinga kwa bunge. Hataki kujua.
Wewe.
Hataki kujua yule mwananchi ambaye amempigia kura anapitia maisha gani.
Wewe songa.
Mr. Speaker, serikali sisi tunajua inakwanga na mbinu tofauti. Saa hii, Mr. Speaker, saa hii finance bill inaendelea. Ojwang ndio huyo ameuliwa, watu wote wamepindua attention ya finance bill, wameweka kwa Ojwang. Wanadiscuss Ojwang, wanaandamana kwa sababu ya Ojwang. Juzi Barakoa amepigwa. Mwenye anauza barakoa. Hey, mwenye amekuwa anauza barakoa amepigwa, Kariuki amepigwa risasi pale town.
Attention yote imetoka kwa Ojwang, iko kwa barakoa town.
Imekuja kwa barakoa.
25th tena.
Mr. Speaker, venye tunaongea hivi, Ruto ameshajua tension iko kule kwa risasi, amefuta bibi ya bwana Gladys Wanga kazi.
Kula nje.
Attention yote iende kwa Homa Bay.
Wewe. Hawa Kisii wanakaanga aje?
Na kuna vitu ambazo inafaa tu discuss sisi kama Wakenya. Je, hii finance bill ambayo imeletwa kwa table inasaidia Mkenya ama inaharibia Mkenya?
Sababu gani
Saa hii watu hawaongee kwa mambo ya finance bill, wanaongea tu kwa mambo ya Ojwang
bwana ya Wanga?
na barakoa. Mwisho, Mr. Speaker, mimi sijaiona tangu mimi nizaliwe Nuru Okanga, sijaiona polisi wamekuwa wezi kama hii serikali ya Ruto, wanaiba laptop. Mr. Speaker, sijaiona gari ya polisi inasindikiza magunzi kupiga mtu mwenye ako na bendera na simu, na mtu polisi ana protect mtu mwenye ako na panga na rungu na jembe, na polisi ako sawa.
Polisi ako njaa.
Alafu mkubwa wao anatokea kwa media kusema ya kwamba au kama polisi wanajitenga. Mr. Speaker, nataka nikuambie bila uoga, kwa sababu niko na makende mbili na anytime naweza kufa, kwani wewe uko na nne.
Ai. Wewe.
Mr.
Niko na tatu.
Speaker, nataka niseme hivi,
Niko na nne.
Awe Omosi.
Si niko na nne.
serikali yetu ya Kenya, serikali yetu ya Kenya, maaskari wetu wamekuwa majambazi kuliko raia.
Mmoja na kanyaga chini kidogo.
Na mimi nataka niambie nyinyi polisi, hasa wale polisi wanaokota pesa kwa busa hapa Soweto na kwa makilabu na kwa pool, nyinyi sasa mnaweka mpaka kati ya raia na polisi. Tutakuwa tunaona polisi na uniform, tunaona kama shetani ameonekana. Tunaanza maombi direct na tunapita na wewe, kwa sababu sisi hatuwezi kubali wananchi wetu wanakuja kwa barabara, mtu amebeba maji, amebeba bendera, amebeba simu, na una protect mtu amebeba panga, rungu, shoka, ati kumbavu nyinyi, shoka.
Shoga ama sio shoga?
Na nataka niambie IG Lagat, Bwana Lagat,
Aende.
EIG.
mimi nataka niambie Bwana Lagat, ninaomba Bwana Lagat, ile jela utashikwa upelekwe, naomba DCI pia wanipeleke, twende tugonge mikichwa huko ndani, tuone mwenye atakufa.
Hey,
Twende tutengeneze huko Kasarani huko ndani, tugongane vichwa kabisa, hata na wewe
kule nyuma. Ati akule nyuma.
gunzi walote.